Joy akakodisha Joy.
Oh.
Ngoja, walikuwa wameua mtoto ndio ukasafirisha ama ulikuwa mtoto akiwa amekufa?
Bro.
Unajua story?
Briefcase.
Shit. Kwa hivyo ndio mku, kwa hivyo
Kwa hakuna sanduku mlienda mkamrusha. Hakuna coffin.
Nilitumwa baadaye juu walikataa briefcase. Mimi sikuwa mtoto.
Toka hapa bro.
Mlisafirisha mtoto na briefcase.
Toka hapa.
Ni Jo.
Na mbona Mlisafirisha mtoto na briefcase?
Toka hapa. Toka hapa.
Mlisafirisha mtoto na briefcase,
Toka bro. Toka tu. Toka uishie. Toka bro. Toka.
Mbona ulisafirisha mtoto na briefcase?
Huwezi nifanyia mtoto wangu hivyo. Toka ishia. Toka hata kama ni kwako. Toka buda. Toka bwana. Ah, toka. We, tusibishane bro. Tusibishane.
Ndio maana ulimsafirisha na briefcase.
Tusibishane. Toka bro.
Mimi
Toka hata kama ni kwako. Wewe toka buda, toka. Toka nje. Toka nje. Nitachukua kisu bro. Bro.
Mimi
No, unajua.
Kwani huku
Hey, huyu jamaa anasikia. Huyu anasikia.
Unajua ni mtoto.
Niliambiwa hata nisipochukua pesa mwingine atachukua.
Oh, ungeacha mwingine achukue ukakimbilia pesa. Pesa ni nini sasa? Sasa una mashida zenye unajiletea.
Bro, you are that. Bro, hivyo ndo una
I don't want peace. I want problems always.
Nataka mume mara ngapi? Sijui.
Mbona umechukua mtoto wenyewe unazika bila kusema?
Siko. Ni Jemo mwingine si mimi.
Unafikiri unaweza danganya daktari?
Ha? Mtoto.
Siongee, unaongea nini? Siongee.
Daktari.
Ni mbana huyu.
Siongee, uache mambo zako, unaongea nini? Siongee.
Unatubeba ufala.
Hello Honest Family. Hope mko poa. Kama kawaida sisi tuko poa. Mkituona hapa mjue tu tuko poa. Though si 100% bado tuna follow up na issue ya Deno. So, yeah, welcome to the channel. For those who have subscribed, thank you so much. Thank you for those who are keeping on sharing our link. Thank you so much. We don't take it for granted. Mazi tunafurahi tu sana. Thank you for even the comments. Tunasikia ideas zenye mnatupatia. Tunaona tu pia zenye mnatuambia hapo na pia sisi tuna observe. Thank you so much. Na kindly keep on. Tupandisheni tu hapo tufike hata kama ni 10K. We shall be so much happy. So today niliongea na daktari, tumekuwa tukitafuta Jemo sana na daktari akaniambia leo tukuje tutampata kwake, na as you can see ameturuhusu tukaingia, though haijakuwa tu rahisi, but Mungu naye ni nani, tumemanage. Tumekuja kwa nyumba yenye walikuwa nakaa na Queen. Mnaona Queen hakubeba anything, aliacha tu vitu zake kwa hii nyumba. So tunataka tuongee na Jemo. Jua as you know, Jemo ndiye alibeba mtoto kutoka kwa Mama Joy. Na guys, wacha tukave hii story tu, nyinyi mkiona ndo kusikuwe na anything ili happen behind the camera. So serious about the kid. Acha niweke Deno hii mic ndio wakiongea msikie. Yeah. So kitu kubwa hapa sana ni mtoto, na mtoto juu alishakufa. Tuko hapa kufuata Jemo. Juu Jemo amekuwa sasa Queen ako na vitu mingi sana anataka kujua from Jemo na pia Deno na Kate pia ako hapa. So nimewaleta waongee na Jemo and then tutajua ni aje. Yeah.
Okay. Mi si ati mambo mingi nataka kujua kuhusu kutoa kujua kwake. Yeye anajua kuna mahali mlikuwa mmeshikania kuhusu mtoto wa Deno ama kuna kitu najua kuhusu mtoto wa Deno?
So hiyo tunaongea tu kwenye Samuel.
Okay, hapana, wewe nimekuuliza tu swali. Kuna kitu najua kuhusu mtoto wa Deno?
Nilisikia akiuliziwa na Deno, hiyo ndo najua tu.
Akiuliziwa. Wewe si wewe ulikuwa mtu wa Uber?
Wewe ushaona na Uber?
Sijai kuona nayo lakini ndo nashangaa kwani watu ni wazimu wakisema wewe ndo najua nimeambiwa ulisafirisha mtoto wa wenyewe.
Sawa basi, nyinyi ndio nataka kujua, si ni hivyo tu. Mimi hata sijui kudrive gari. Hata sijui kudrive gari.
Una uhakika?
Ushaona nikidrive?
Ongea ukweli, usifiche.
Uko na najua ninajua kila kitu, sijui mbona unanifool.
Sasa kama unajua mbona kuja kuniuliza maswali zingine surely.
Cause like hawa watu wanataka mtoi wao, mbona
Mimi nasikia mnasema mtoto amekufa, mnataka mtoto atoke wapi? Si huyu ndio amesema sasa hapa sijui akiintroduce vitu zake hapa mtoto amekufa.
cause you are involved.
Jemo, kitu yote unafanyia kwa giza jua, kuna siku tu utaanikwa na Mungu.
Mimi hakuna kitu mimi najua. Kama mtoto alijaji alijaji, mimi I know nothing about it.
Exactly. 40 days zako zishaisha hadi zilikuwa zishapita like siku zako
Sawa. Kama zimeisha simu nipe bwana, siendelee kuishi kama 40 days ziliisha.
Kwani tulipopiga simu ya Uber wewe ulikuja?
sijui mbona unaongea rude na unajua ni nini umefanya.
Hata mimi sijui. Hizo ni prank zenyu mmeniwekea tu. Mimi hizo story hamnishi.
Kuprank wewe kichwa yako ni mbaya wewe.
Mimi najaribu kuavoid, najaribu kuavoid, nimejaribu kuavoid alafu bado mnanitafuta.
Si ati umejaribu, umejificha.
Mnanitafuta mnipe maneno. Kuna kujificha
Dunia ni ndogo sana.
Ulikuwa
nimejificha, ni vile sitaki story zenyu.
Hakuna mahali unaweza jificha.
umejificha kutoka sa
Mimi sitaki story zenyu. Hivyo tu.
juu unajua kitu umefanya.
Hakuna kitu mimi nimefanya.
Yaani unaweza jua mtoto amekufa na unyamaze.
Unaruka.
Sasa mimi inanihusu aje hiyo?
Haikuhusu chochote. Ingekuwa ni mtoto wako.
Sasa ndio wake.
So you mean kitu daktari alisema ni uongo?
Ndio tunasemanga that's the hardest truth. Kama ni kwangu nitaifeel. Lakini sasa mimi hiyo story yao mimi sijui.
Na mbona mama ya Joy alikuwa amekusave kwa simu yake kama Uber?
Mimi ndio nilichukua nikajisave, si ndio alisave. Mimi sijui hiyo story.
Okay, ikiwa ifika hapo mahali hadi mnaseviana kwa simu hadi za wazazi, ni nini mlikuwa mna communicate?
Si umuite umuulize. Mimi hizo story mnauliza. Wewe una namba za wazazi kwa hiyo simu yako?
Namuuliza nini? Si hiyo ni kitu
Una namba za hakuna mzazi yote hapa nje amekusave.
Unajua tuliongea na Mama Joy na akakubali.
Wewe vile umesave mtu kwa simu yako.
like unajua unajifanya like mbona
Vile umesave watu kwa simu yako. Wewe vile umesave watu kwa simu yako. Ndio anachukua ajisave.
okay, like mbona okay, niambie mbona mlikuwa mmeseviana hivyo? Na mbona Mama Joy, mbona Mama Joy yako na namba yako?
Mbona walisave hivyo? Mimi sijui sasa.
Na alitoa wapi namba yako?
Hata mimi sijui. Labda tumuulize.
Mbona uko arrogant?
Si arrogant. Mimi mnanitafutia maneno tu.
Wewe uko na mtoto?
Kwa nini ulizika mtoto?
Sasa hiyo itakusaidia aje?
Mimi hata sikuwa nataka kuja hapa leo.
Ni swali tu.
Mimi hata sijui.
Lakini nimekuja hapa juu yako, alafu uko hapa unaongea hivi venye unataka.
Wewe ulizika mtoto unafanyaga kazi kwa mochari?
Fei.
Ama mbona ulizika mtoto wa wenyewe?
Sasa hiyo ni vile
Fei.
Kwani alichange career?
unafikiria.
Maybe
Hiyo ni unafikiria.
Nataka kuongelesha huyu jamaa.
alichange career.
Hivyo ndio nini mnafikiria.
Nataka tu anijibu maswali kidogo. Jemo, uko na mtoto?
Hiyo mimi sioni kukusaidia mahali.
Nakuuliza tu swali, uko na mtoto?
Mimi sikuuliza swali kama kuna mtoto.
Nataka tu kuniambie ka uko na mtoto ama hauna.
Huyu mtu anafaa atafutiwe polisi, apigwe cause like
Swali ya pili ni moja.
Pass, next question.
Uliua mtoto na Mama Joy ama uliua mtoto na Joy?
yani Jemo mnaua mtoto wa wenyewe. Hadi heri hivyo
100% na mimi najua.
Wewe unajua.
nilitoka
Mimi
Mimi najua,
cause wewe
hata sijui kama kuna mtoto.
mimi
ungeniulia mtoto. Cause yani mbona uliua mtoto wa wenyewe?
Ni kama kuna mtoto alikufa kiasi.
Jemo, ile kitu yenye naweza sema mi 100% najua.
Na zaidi ya hivyo ukabeba mtoto mkaenda kumzika Lang'ata.
Wewe unajua everything about mtoto wangu.
Nani mlienda kumzika?
Hii umesema
Kwa hivyo mlikuwa mmeplan, nani mlikuwa mmeplan na wao mwende hadi mkachimba hiyo kaburi na mkaenda. Najua tunaenda tunajua mahali hadi ulienda ukamzika.
hebu nikae vizuri mnipe udaku sasa. Inaonekana mimi ndio leo ndio sijui.
Udaku gani? We mtoto amekufa alafu uko hapo unatuambia udaku, hebu tunyamazie.
Hii ya mtoto kuzikwa. Mtoto mgani?
Jibu maswali zenye unaulizwa na wache ujinga.
Yaani
Mkimaliza kunipigia kelele mtaniambia.
Utuambie saa hii ulizika mtoto kwa nini?
Unajua unaweza hata fungwa.
Mtoto hata si wako.
Acha nifungwe.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kutoka
Uko tayari
Acha nifungwe.
kitambo huyu mtoto ako na mtoto na ulikuwa unajua Joy ako na bwana ama whatever it was.
Wewe
Yaani mnaua
Ukaenda ukapeleka mtoto
bwana ishia.
mtoto.
usiku. Hadi huna utu.
Mnaua mtoto ndio mcheat, eh? Mnaua mtoto ndio ukae na bibi yangu, si ndio?
Unajua ni hapa.
Haina shida. So unajua sasa nyinyi mmekuja ile story mnajua. Sasa mimi mnanipea story lakini kama ati mimi ndio main character kwa hiyo story.
Wacha nikuulize, ulikuwa unajua Joy yako na mtoto basi?
Nikijulia wapi?
Alikuwa anajua hata hiyo si watu
Alikuwa
Mimi
kumuuliza. Alikuwa anajua
anajua, si yeye ndo alibeba.
Mbona huyu kijana unajifanya?
anajifanya mjinga.
Hauko unajua Joy ana mtoto leo tena umechange.
hata sijui. Nazisikia tu saa hii.
Sasa hii mbona tunaongelesha huyu?
Na kwa Mama Joy uliendea nini usiku?
Na ni nini mlikuwa unaendea kwa Mama Joy? Ni nini?
Si mngoza Mama Joy ilikuwa imekuja nyinyi kwake. Huko si kwetu.
Okay, Mama Joy hayuko hapa, wewe ndio unafaa utujibu
Ushaitwa Mama Joy.
Na sasa kama mnajua ukweli si ni hivyo.
maswali na utaacha kutupe acha ujinga, wewe tujibu maswali. Sijui mbona uko na
Sawa.
Unajua Mama Joy mwenye
unatuzungusha.
Hiyo ujinga ndio inanisaidia.
unaongelea ndiye Mama Queen.
Jemo, sasa nikitaka mtoto wangu utanipea ama unipee?
Unajua na uko mwe.
Hata unidanganya aje mimi hamwezi deceive. Sasa what's there?
Haku tunakudanganya nini?
Mnajua story mingi, mnajua story mingi. Yeah, mnajua. So keep it for yourself.
Do you know Joy and Queen ni sisters?
Mimi sitaki ngori zenu.
Juu
Unajua shida yenyewe
Ngori zetu gani?
tunaongelea hapa
unaongelea nini?
Hata sisi hatutaki mambo yako, tunataka tu
ni mtu wa familia moja.
Mimi hiyo sijui.
utuambie.
Wewe hujui.
Hiyo story yenu mmeunda.
Yaani Jemo,
Mliua mtoto, si ndio?
Unajua wewe ni muuaji.
Haina shida.
Jemo ni katili design yenye.
Mimi hiyo story sijui.
Una date watu wawili, Joy na Queen ni ma sisters.
Wewe ulikuwa unajua?
Unaua mtoto wangu na mkiwa na Joy ndio mchiti vizuri kama hatujui, alafu mnaenda kumzika.
Unajua kama si huyu kijana hizi issue zote hazingekuwa.
Mnamsafirisha usiku.
Kwa sijui unaenda kushikana
Mimi acha niwaambie tu kweli. Hakuna story mimi
Hakuna, we ni muongo.
na
najua.
Hakuna kitu unafaa kutuambia.
Hakuna story unajua nini?
We ni
Zile siku
Na obvious
muongo. We ni muongo.
ulitupata huko, ulitupata huko.
mtu akikufa anasafirishwa.
Mbona ulitoka mbio? Mbona ulitoka mbio?
Mbona ulitoka mbio hiyo siku?
Si mimi sikuwa na story zenu, nilikuwa kuja shughuli zangu, nimeitwa shughuli zangu na panyinyi mmeniita. Sitaki story zenu.
Mbona ulitoka mbio venye nilikushika?
Sitaki story zenu.
Venye tulipata hapo si ulitoa ulikimbia.
Kwani usiache kuona miguu ungekimbia?
Venye ulikuja ulitoroka, si ulitoroka.
Si mimi ilikuwa shughuli zangu zilikuwa zime nice.
Lai Jemo manze,
Jemo unatubeba ujinga hapa.
Na si
wewe ni
Leo mtoto
mshuke,
muuaji.
amenini?
si mshuke.
Nini?
Tumekuja kutafuta kwa uzuri.
Tushuke tuende wapi?
Bro, wewe ni muuaji.
Enda wapi?
Hebu wewe tuambie tutaenda tuwapi?
Enda wapi? Enda wapi? Enda wapi?
Uko na ujinga sana.
Uko na evidence?
Sisi tuko huku tumezunguka kote tumeenda hadi kwa kaburi alafu hata una utu na wewe ni mwanaume mzima.
Ah. Mleta watu wanisomee. Msichana tena anisomee.
Mtu hadi ako na mtoto.
Na nitakusomea na nitakupeleka mbele wewe.
Mtu hadi ako na mtoto.
Bibi yako hadi ako na mtoto na alafu unafanya hizi vitu zote na hata una utu.
Okay. Very good.
Very good nini?
Nice. Enda ukae chini, nimesikia.
Very good nini?
Mimi si zuzu, usinishautie bwana.
Wewe ni zuzu.
Sawa. So ukae chini basi.
Wewe ni zuzu sikai.
Kaa chini.
Na uache ujinga.
Na mimi huwezi kuja kunisomea kwangu sasa.
Tumeitwa nakuja na nitakusomea na
Wewe tuambie tu ukweli.
Utasomewa.
nitakuandikia na
Tuambie tu
Utasomewa
nitakutoa.
ukweli.
na upigwe.
Si
Utatuambia
Unajua,
protocol.
mbona ulifanyia hivyo mtoto?
sikiza, utasomewa na upigwe.
Mbona ulimfanyia hivyo?
Mimi hata sijui story ya
Mtoto alikuwa miaka 4, mbona ulimfanyia hivyo?
Utasomewa na upigwe. Acha ujinga. Hiyo ni upuzi. Mtoto
Shida yake
Mbona
wako wapi?
msipigie kelele mimi.
ulimfanyia hivyo? Ati shida yake.
Msipigie kelele.
Unasikia venye mtu hata ajali.
Hapa ni kwako, tutakusomea na tukupige. Hapa tu kwako, hapa hapa.
Sawa.
Hii kwake hata ni pesa za wenyewe, hata unapata ulipeana huyo mtoto ndio uendelee kupata
Venye tu unaona.
Haina issue, haina issue.
pesa.
Ndio ijaandikwa, ndio ijaandikwa
Unajua utaozea
Uko so
mahali imetoka.
jela.
arrogant.
Ndio ijaandikwa mahali imetoka.
Yaani bro,
Utaozea jela.
Kwani mimi ndo wa kwanza? Watu wanaozea jela.
mnaua mtoto.
Hakuna evidence za nifunga.
Iko.
Hapana.
Hauna
Hakuna evidence za
Bro,
evidence.
nifunga.
wewe unaongea nini?
Uko na witness. Mimi hiyo story sijui.
Acha
Nini story gani hujui?
Kwani sikunajuaje?
Ati hujui?
Hai.
Si ulikuwa umesema hivyo mama tu ulikuja huko.
Si ni sawa? Unajua nyinyi mnapayuka.
Huyo sasa wewe ndio tunakuja kuongelesha tuambie nini ilifanyika na hata tu nini?
Ah, ishia. Sheria gani unajua? Yaani unifunge. Wewe ufungue kesi.
Huyu ndio tunataka kuongelesha.
Tumekuita tulipokuita ulipotea.
Mimi sikuwa na story zenu, nishawaambia. Niliwaambia ile kitu iko nayo yako Jemo ni one sense spirit. Ni one sense spirit. Si ati mimi sijainyonga mtu kamwambia ati nimenyonga huyo jemu yako juu nimwambia ati nimemnyonga ati kamwambia nipe do.
Mimi sitaki mambo ya wine spirit, sijakuuliza.
Mimi sijainyonga msee.
Sikiza. Mimi sijakuuliza, sikiza, sijakuuliza mambo ya wine
Ni akili tu akanipea do hivyo.
Na ni akili bado ukaua mtoto.
spirit mimi.
Atuulizi pesa.
Sikiza.
Sasa hiyo
Mbona uliua
Tunataka mtoto.
ndio okay, hiyo ndio story najua ndio niliwaambia.
mtoto?
Hapana, sisi tunataka
Najua kwani story
Sijakuuliza.
kujua story ya mtoto.
zenu.
Mimi nimekuuliza mtoi.
Sijui.
Sijakuuliza mambo ya wine spirit mimi.
Ulikuwa mtoto? Maybe wewe ulikuwa na yeye.
Nikitaka wine spirit saa hii utanipea.
Hai. Mimi nilisikia nilipeana service.
Lakini nimesema mimi nataka mtoto. Mtoto ndo nakuulizia.
Sawa.
Muuaji ni muuaji.
Ushaua.
Haina issue.
Hata ajui uchungu wa mtoto, that's why una behave hivyo, uko na nguvu ya kusafirisha mtoto wa wenyewe.
Ushaua. Wewe ni muuaji bro.
Alafu mbona uende uzike mtoto wa
Cheki.
Najua story yote zi.
wenyewe Lang'ata?
Najua story yote mnaniwekelea.
Sikiza.
Hatujakuwekelea ni ukweli.
Ndio mniue, si ndio?
Mbona ulipeleka mtoto Lang'ata?
Ah,
Nataka tuelewane vizuri.
Wewe umetukujia sana.
mimi sina ngori.
Mbona ulipeleka mtoto
Hey.
Sikiza.
Lang'ata? Mtoto wenyewe ako wapi?
Hey. Wewe ni wako.
Mtoto wenyewe ako wapi?
Jemo.
Wewe ni wako. Ni wako.
Tuambie mtoto ako
Unajua niko
Ni
wapi?
uchungu juu wewe hujazaa hujui uchungu wa mtoto.
wako.
Na uko na mtoto na bado una behave hivyo kama mjinga.
Mbona unazungusha watu? Wewe tupatie mtoto, acha ujinga.
Sasa mimi nipigia kelele bwana.
Tuambie mtoto, tuambie story, si hata tukufanye kitu, tuambie what happened.
Ongea.
Sawa.
Tunataka
Usipoongea lazima
Ongea kutoke, alafu niwaone kukae chini.
utujue. Naongea. Niambie, sema tu
Jemo, sikiza, sikiza.
Hakuna kelele.
ulipelekwa hivyo.
Sikiza.
Tuambie mbona
Kelele isaidii.
Jemo, nataka usikie.
ulifanya hivyo? Na utuambie mbona
Mimi sijui.
Utapigwa
Jemo,
tuambie kama mlimuua,
kweli.
nataka usikize.
Sijui.
tuambie what happened.
Nataka usikize na usikize vizuri bro.
What happened?
Wewe ni muuaji.
Tuambie what happened.
What happened?
Acha ujinga.
Na mnanikaba na watch.
Ona mjinga hadi anacheka. Unacheka?
What happened?
Unacheka nini?
What happened?
Bro, unacheka kwa mazishi?
Haikuwa yangu.
Usipokopa
That's what we
We?
nimeita daktari.
Mazishi ni uchungu kutoka kwa compound yenu. Mimi sijafikiwa bado.
Guy. Wewe, patiana mtoto.
Yaani ushiona mtu mjeuri
Yaani unaongea hivyo.
Patiana tu mtoto, sijui mbona tuna argue.
unacheka kwa mazishi bro.
Like mimi sina nguvu yako.
Mtamtoa wapi?
Tunaongelelea mambo ya mtoto
Umesema mtoto amekufa, mimi sijui
Wewe ni story.
mwenye umeua.
story ya mtoi.
Si kwenye ulienda ukamzika hadi maybe ni uongo
Namtoa wapi tena?
Ni wewe tunaua next basi.
hujamzika, maybe hadi ako uhai mna tu prank pia nyinyi.
Fresh.
Tupatie mtoto basi.
You say so.
Mtoto mwenye umeua.
Story yote mnajua, hata mimi hiyo story mnajua ni mingi, mimi sijui hiyo. Mimi ndio tu Joy alikuwa hivyo. Story ya mtoto mimi nilisikia na Deno.
Sasa jua venye tu utatusaidia.
Sasa wewe ndio tunakuja kuongelesha.
Daktari ni alisemanga kuhusu huyu kijana na hadi ametupea simu yake.
Hiyo ni kuongelesha mkinipigia kelele. Ni kuongelesha mkinipigia kelele.
Tunakupigia kelele aje?
Jemo, utatupea mtoto bro.
Mimi nilikuwa nimenyamaza yote yote.
Ai, ai,
Si tunataka mtoto bro.
Nilikuwa nimenyamaza yote yote, wewe
ai.
Si tunataka mtoto.
ndio umekataa kusema ikabidi nimekuja kusimama hapo na bado unaendelea kubehave hivi.
Sawa. Sawa. Juu ulikuwa umenyamaza ikiongea, acha mimi nyamaza uongee.
Nilikuwa nimenyamaza ndio
Ongea sasa.
Tunataka mtoto bro.
nikakuja hapa. Tutaki kucooperate.
Ongea.
Utatupea mtoto.
Tuambie tu what happened, tuambie nini ilifanyika.
Cooperate ni bank.
Ati cooperate ni bank.
Pigie daktari.
Mwenye una akili.
Pigia tu daktari.
Hata before upigie daktari, nataka bro, mtoto bro.
Hey, hey. Sasa huwezi nipigia kwangu. Hiyo ndio kitu huwezi fanya.
Bro, mimi nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga.
Hiyo ndio kitu huwezi fanya. Sawa, kama utanipiga upate mtoto, sikia, kama utanipiga upate mtoto, go ahead.
Mimi nataka
Juu mimi sijui story ya mtoto.
Junyang'au anajua ameshaua
bro, mimi nataka mtoto.
Mimi sijui story ya
mtoto,
Mimi sitaki mambo mingi, nimekwambia mimi nataka mtoto.
mtoto. Sijui story ya mtoto, sijui ngori ya mtoto mimi.
Unajua Uber ni nani?
Ah, na si ni sawa.
Msee wa Uber ni nani?
Mimi sijui.
Sio ni msee wa Uber.
Si Uber ni hapo. Hey.
Msee wa Uber ndo huyu muuaji.
Bro, yani
Sawa.
Msee wa
bro, bro unakula
Mimi nashangaa mnaniletea story udaku yote alafu mnaniangushia ngori. Yaani si mngekuja na huyo zi.
Tunakuangushia ngori aje, si ni ukweli?
Hao watu walisema nilikuwa na mkiji, mngeleta na hapo aseme nilikuwa na dem fulani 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 kwa mtoto.
Deno, fanya hivi, tulia kwanza tusikie, tupigie daktari.
Si mnakuja kunipiga hapa mdomo na rumors.
Cause anayapa
yani
Ai.
hatutasaidia na wacha tuongee tu na daktari.
unajua huyu jamaa,
Hey.
Wacha
yani
Hebu niachilie ni break.
Mimi nitakupiga. Mimi sitaki mambo mingi.
Achilie ni break. Vita tutapigana.
Kwa hapa kwa nyumba ya Jemo tumempata.
Tenda reso.
Na ni kweli kuna kubeba vitu za nyumba tumepata tu vile kulikuwa.
Leso ni wewe.
Lakini sasa Jemo amekuwa mkaidi kabisa, huyu ana mchezo na ni uhai ya mtoto hapa tunaongelea. Ndio.
Huyu mwadhibu huyu anataka hata kupigwa. Adhibiwa.
Haiko miguu ya ng'ombe ama ya punda.
Eh. Ama hata uwawe.
Very nice.
Watu deserve kuishi.
Ndio daktari.
Unaua mtoto innocent bro.
Kila mtu anakufa. Kila mtu anakufa.
Ndio hapa anakusikia. Ndio huyu hapa nimemkaribia.
Oza.
Ongelesha daktari vizuri, unaongea aje?
Sasa si wewe unaongea na wewe, utulie basi.
Na siongee vizuri na daktari.
Si utulie.
Tunataka umalizwe vizuri.
Daktari huyu anahitaji tu adhabu.
Unaongelesha daktari aje kama huna heshima?
Mimi sijui story. Wewe doki, mimi sijui story ya mtoi. Hivyo tu.
Doki.
Unaita daktari doki.
Na si ni daktari kwani ah.
Hey.
Kwani hivi yenyeji. Mimi sijui story ya mtoto walai.
Kwa vienyeji lakini mtoto unapatiana.
Wananionea tu hapa hivi. Tunasema niliua mtoto. Wewe kwa darubini yako na mahali niliua mtoto.
Ni sawa, sipendi kelele, unanisikiliza au la?
Sasa tusikie.
Unapingana kweli kweli na kuona si
Sasa niona so mimi niliua mtoto ama mimi sijui.
sijataja lolote, lakini unalitaja mwenyewe.
Hebu niondokee mimi hapa hivi. Toa hizo simu.
Fei, huyo ndo mtu anataka tusaidie.
Nikuulize swali,
Bro, sikuongeleshe doki vizuri.
Niulize.
Sasa ni nini? Na siongee, unaambiwa, unaona mwambie atoe simu.
Si wewe unaongea na wewe. Mbona inakuuma? Ni wewe unaongea na wewe. Mbona ya teti? Wewe unateta kaa nani?
Wewe bana.
Si utulie bro.
Ongea na daktari, acha ujinga, acha ujinga.
Huyu ni baba ya mtoto.
Sasa mimi siongee na yeye.
Unamharibia wakati. Ako na kazi yake yenye anataka kufanya.
Ndio kisa amesema atakuongea mimi, hata kuongea na huyu.
Daktari huyu mpe tu adhabu, amekuwa mkaidi zaidi.
Angenyamaza mimi nisikize kenye naambiwa, yeye akae story zake, anashika nini?
Uko tayari kusikiza?
Siongee nisikie.
Aya, anakusikiza.
nyamazishe mdomo ama nimwadhibu pia yeye?
Sawa, wametulia.
Sasa nibuliwe nikiona.
Tulieni, ongea na daktari.
Wako kwangu. Waambie kwanza waniheshimu wako kwangu. Mimi kwa na waheshimingi.
Sawa, nisikilize daktari,
Hatuheshimu muuaji.
Sawa, endelea.
mbona ulificha siri kubwa hilo?
Siri gani tena? Pin number.
Siri ya mtoto.
Mimi hata sijui mnaongelelea nini.
Wacha kupingana na unajua.
Labda uniambie nijue.
Mbona ulichukua mtoto ambaye si wako ukaenda ukamzika bila kusema?
Story yako daktari.
Bibi watano anabisha.
Si stori yangu, maana ukipingana zaidi nitakuadhibu.
Basi mimi kwamba mimi story mimi sijui.
Itika nikusaidie.
Zi.
Umekataa,
Amekataa huyu.
Mimi hiyo story sijui.
umekataa kabisa.
Nataka mwambie mara ngapi? Sijui.
Mbona unachukua mtoto wenyewe unazika bila kusema?
Siko. Ni Jemo mwingine si mimi.
Unafikiri unaweza danganya daktari?
Ha?
Haina shida, pingana.
Sasa huyu nani?
Mtoto.
Siongee, unaongea nini?
Huyu na huyu.
Siongee.
Daktari.
Ni mbana huyu.
Siongee, uache mambo zako, unaongea nini?
Mbona unatubeba ufala?
Siongee.
Wakati atasema ukweli, achilia awe huru.
Ni kama kuna kigugumizi hapa.
Siongee, unaongea nini?
Ongea cha kujifanya.
Siongee sauti utoke. Una nini?
Nivunjia mic jamani. Daktari.
Wewe ongea bwana, acha mambo zako, ongea, ongea tusikie chenye unaongea.
Ah, unatuwestia time.
Acha kutufunza lakini mbona
Daktari, acha nipigie kidogo.
Sawa, haina shida.
Ni kama anataka kuongea ukweli, nimesikia akitaja mtoto.
Mimi.
Wewe nini? Endelea.
Mimi.
Ndio.
Malizia, malizia.
Ulifanya nini wewe? Mimi sawa basi mimi.
Unasema?
Hey. Mimi nini ingine?
Sawa sawa, nitakueleza.
Uliua mtoi?
Haya, asante.
Joy.
Uliua mtoi?
Mimi.
Fei, hii ni punishment. Ama anajifanya?
Daktari amemwadhibu, ndivyo daktari anarudi kuniambia.
Daktari amesema mpaka uongee ukweli.
Utaongea hivyo hadi umalize.
Hiyo
Utuambie.
Sema kila kitu buda.
Mimi Joy, wewe na Joy mkaenda wapi?
Wapi?
Siongee haraka buda. Ni nini unaongea? Sasa si umalizie story man. Tunataka kumaliza hii kitu. Siongee haraka.
Mtoto.
Mtoto nimemalizia basi, nimemalizia mtoto ni sawa. Nini?
Uliua ukuwa sema yeye ama hapana, hatutaki kusikia uliua mtoto.
Kama ni mtoto nitakumalizia mtoto.
Useme alifanya nini?
Ako na?
Na kama ni wewe ulimsafirisha.
Pole.
Pole nini? Wewe acha ujinga. Pole nini mtoto pole? Haitwi pole.
Simu ama nini?
Msicheze na mimi bro.
Hakuna mambo ya daktari, ni utuambie ukweli.
Daktari, si ulikuwa unamuongelesha venye unataka, sasa usimtaje hapa.
Pole.
Kuna kwambia daktari pole kwanza, utuambie kwanza ukweli ndio tumwambie pole. Na unatuwestia time.
Imba kiburi yako mahali imekufikisha. Okay, mtoto ulimuua.
Unaambia nani pole bro?
Ulimsafirisha. Hukumsafirisha?
Mimi mtoto
Mtoto, si uongee, nishakwambia huyu jamaa ako na shida gani huyu? Kwani uko na ujinga?
Ni mtoto.
Acha ujinga. Nishasema mtoto. Nini mbaya unarudia rudia maneno? Acha ujinga, nitakukanyaga hiki nywele. Ongea ukweli, ongea kila kitu tumalize.
Hatutaki maswali mingi, mambo mingi, hatutaki kujua, hatutaki. Ulisafirisha mtoto.
Hapana, usimpigie atarudi na tena
Ulisafirisha mtoto. Ulisafirisha.
Acha ongee, nataka ongee, ongea kila kitu, ongea kila kitu.
Aya, sawa basi.
Mbona?
Yaani bro unasafirisha mtoto wangu?
Na mbona ulimsafirisha?
Unasafirisha mtoto wangu bro.
Ulikuwa unafanyiwa nini ndio ukasafirisha?
Bro unasafirisha mtoto wangu.
Kufa.
Alikufa.
Wewe.
Kwa hivyo ulisafirisha mtoto amekufa. Uliambiwa umpeleke wapi?
Mimi na Joy
Wauaji wawili ndo hawa, ha?
Tulijuana. Hiyo siku.
Mlijuana hiyo siku yenye ulisafirisha mtoto? Kai!
Na juu nanga gari, ulitumia gari ya nani na mbona mama ya Joy alikusave
Uber man.
Tulipatana kwa club.
Hiyo si issue. Na mbona ulitoa wapi gari na unanga gari?
Joy akakodisha Joy.
Ngoja, walikuwa wameua mtoto ndio ukasafirisha ama ulikuwa mtoto akiwa amekufa? Unajua story?
Briefcase.
Shit. Kwa hivyo ndio kwa hivyo hakuna sanduku mlienda mkamrusha. Hakuna coffin.
Nilitumwa baadaye juu walikataa briefcase. Mimi sikuwa mtoto.
Toka hapa bro.
Mlisafirisha mtoto na briefcase.
Toka hapa.
Na mbona
Toka hapa.
Mlisafirisha mtoto na briefcase?
Toka hapa. Toka bro. Toka tu. Toka uishie. Toka bro. Toka.
Mbona ulisafirisha mtoto na briefcase?
Huwezi nifanyia mtoto wangu hivyo. Toka ishia. Toka hata kama ni kwako. Toka buda. Toka bwana. Toka. We. Tusibishane bro. Tusibishane.
Ndio maana ulimsafirisha na briefcase.
Tusibishane. Toka bro. Toka hata kama ni kwako. Wewe toka buda, toka. Toka nje. Toka nje. Nitachukua kisu bro. Bro.
Unabeba mtoto na briefcase.
Unajua. Kwani huko
Hey, huyu jamaa anasikia. Huyu anasikia.
Unajua ni mtoto.
Niliambiwa hata nisipochukua pesa mwingine atachukua.
Oh, ungeacha mwingine achukue ukakimbilia pesa. Pesa ni nini sasa? Sasa una shida zenye unajiletea.
Bro, you are that. Bro, hivyo ndo unakuanga.
50,000 usafirishe nini?
Yaani bro, mimi natuma pesa yangu bro. Mimi natuma pesa yangu. Mimi na ngoja kwanza. Mimi natuma pesa yangu. Ngoja. Ngoja.
Yani
Mimi natuma pesa yangu.
Mimi natuma pesa yangu, wewe unakula pesa yangu, unasafirisha.
Uliona hiyo barua?
50,000 only.
Mi sijua.
Then ukamfanya bibi yako bro. Ukamsafirishia mtoto na ukamfanya bibi yako.
Kutoka hapo ni kama mkaanza
Hatujaipatana tena. Leo ndo tumepatana bro.
Mi kusema ukweli, kutoka hapo hata ndio shida ya familia Ilianza.
Kwani hapa kuna spirit? Unaanza unaona kabisa ameua mtoto na
Bro, unakuanga Ngoja.
Unaenda kwake, kwani una akili?
Ngoja. Bro, unakuanga na majini, unakuanga na mapepo.
Alisema sick. Alisema mtoto sick.
Bro, unakuanga na evil spirits.
Alisema mtoto alikuwa mgonjwa. Na ukakubali kusafirisha mtoto mgonjwa kwa suitcase.
Na mkamzika na ukarudi kuishi na yeye kwake.
Ngoja, kuna kitu amesema. No.
Usiku ama mchana.
No, alimfanya nini? Umesema ali? Umefanya hivi ali?
Mgonjwa akakufa. Akaambiwa.
Ngoja umebadilisha.
Ah. Ah. Ongea ukweli. Ali?
Alikuwa msika akakufa. Then mimi nikaambiwa ni sawa.
Hii kufanya hivi ni nini? Hii Kukufa si hivi.
Badilisha.
Acha ujinga bro. Acha kunibeba ufala. Kukufa si
Walinyonga mtoto. Sema ukweli, umefanya hivi walinyonga mtoto mama wako.
Kufa.
Bro, utasema ukweli. Kukufa si hivi. Kukufa ni acha ujinga.
Na kama alikuwa mgonjwa, na kama okay sawa basi alikuwa mgonjwa, mbona ungewaambia apeleke mtoto kwa morgue?
Acha ujinga. Acha ujinga. Alinyonga mtoto. Yaani bro, mnazika mtoto kama punda.
Yaani mtoto akigonjeka anaendanga na tupo tu hivyo.
Mnanyonga, mnazika mtoto kama punda.
Hiyo siku.
Kaburi bro, yani hata aunge
Ulikuwa that hungry for money.
50,000.
bro hiyo pesa.
Mi nilikuwa
Guy, hadi heri si ungeenda uenda
mi endesha gari tu.
Hadi heri ungeiba hiyo pesa than uende tu
So ukaambiwa 50,000 ukachizi. Enyewe poverty is the key.
Walai kama si daktari hizi mambo zote.
Unakubali 50K.
Kama si daktari walai singejua hizi mambo zote. Mimi hata nashangaa ni kupiga wapi bro.
Huyu mtu anatudanganya. 50K ukiwa umeacha nyumba kama hii.
50K.
Hiyo ni uongo.
50K.
Mlipatana na Joy.
Ulikubali 50K. 50. 1, 2, 3, 4,
50K na unajua ni rent ni ya pesa ngapi? 50K unalinganisha na hiyo rent.
Anatubeba ufala. Nikukumbushe kitu.
Anatudanganya.
Nikukumbushe kitu.
Eh.
Huyu jamaa after kusanitiziwa alipatikana ameitisha pesa ngapi kwa simu?
100,000.
1 million. Ilikuwa ameitisha ile 1 ile mita. Alikuwa ameuliza mita ama ilikuwa nini?
Ilikuwa baada ya ilikuwa baadaye
Ya vitu zingi.
Tukaanza kuwa pamoja ndio.
Oh. Oh. So unamaanisha hiyo siku ndio ulipewa pesa na Joy siku ya kwanza hiyo ya kusafirisha mtoto.
Na tukamaliza.
3 what?
Ndio tukaanza kuongea.
Ukaenda kukaa na muuaji.
Kukaa na muuaji 6 months mlikuwa unakaa wapi?
Mlikuwa nakulala.
Okay,
Alikuwa anasema
Anatudanganya.
After After how many months?
Huyu mtu ako na uongo.
3. Na hizo 3 zingine ulikuwa unakaa wapi juu huko unakuja 6 months nyumbani?
3 months after mtoto ndio tukaanza kuongea.
Hiyo ni uongo. Huyu kijana alitokanga home 6 months na hapo ndo ulianzanga madharau. Kuna kitu nadanganya. Basi that means 3 months ulikuwanga kwa ule mama.
Anaonge-
Si ulikuwa na mama Emma, unakumbuka? Wewe kazi yako ni kuwekwa na wamama, kuwekwa na wamama, wamama wenye ni wauaji. Umeingia kwa
Alikufa kitambo.
Huyu mtu tumwache apanishiwe tu hivi akae hivi
Wacha tu akae.
Eh, acha hivyo. Aka hivyo, aka hivyo.
Wewe utatutafuta, sisi tunaenda.
Kaa hivyo. Kaa hivyo. Kaa hivyo.
Kaa hivyo.
Acha mtoa mikono zako hapo, acha ujinga, acha ujinga.
Ulikuwa unajificha wapi?
Hadi heri ungekuwa tu hadi kiwete.
Toa.
Ngapi?
Toa mikono zako hapo.
Unajua tumekutafuta sana. Wewe ndio utatutafuta sasa.
Wewe ndio utatutafuta.
Kaa hivyo. Kaa hivyo. Kaa hivyo.
Kaa hivyo.
Kaa hivyo. Kuna ujinga mingi sana wewe.
Malipo ni hapa duniani.
Tumalizane na
Karma. Mbwa.
Wewe hata ni mtu hata wewe. Tutazidi kutafutana.
Guys, for today wacha tuache Jemo.
Wewe usicheze na mimi manze.
Yeye
Hiyo utakaa hivyo, utakaa hivyo.
Damu ya
Utakaa hivyo. Wewe ni muuaji.
Juu hapa ni kama pia kuna spirit. Juu si understand unaenda aje na mtu umeshabeba mwili ya mtoto wake, umehakikisha mmeenda mmezika, unarudi kuja kukanisha na yeye. Acha tuongee na daktari, we for today tunakuacha tu hivyo. Hata siku tumekutafuta.
Toa mikono hapo. Atoa mikono. Mwanaume unabega aje msichana, acha ujinga. Toa, acha upuzi wewe. Unabega aje mtu?
Wewe utatutafuta.
Acha ujinga, toa mikono hapo. Utakaa hivyo milele.
Unatujua, unajua queen.
Utakaa hivyo milele.
Tafuta. Bye guys.